Dada, habari?
Salama, karibu.
Asante. Unaweza ukaniwekea 1,000,000 M-Pesa?
Eh, ipo.
Eh, niwekee ihakiki hiyo 1,000,000. Da, ise bwana nimepata float hapa. Maana nimehangaika.
Eti eh.
Nifanyie pesa dadangu, maana kuna mzigo nimeagiza hapo amesema mpaka hela iingie ndipo ananitumia. Ihakiki hapo. Ihakiki da. M-Pesa. Iko sawa eh?
Eh.
Eh, niwekee dadangu. Hii hapa namba. 1,000,000 hiyo. Eh, namba yake hapo mwekee. Jina itakuja Asumani. Asumani Saidi. Sawa?
Sawa.
Eh.
Mbona hii ni Halotel, Halotel sina salio.
Ni Halotel. Eh, hapo hata mwesi angalie tu nimuulize kwanza.
Ni Halotel.
Nimuulize kwanza.
Sina salio.
Aise, naomba na hiyo hela kwanza nimuulize dada maana aise, ngoja nimuulize dakika moja. Eh, vipi? Ah, hii namba mbona ni Halotel wewe? Ni Halotel hii namba. Nitumie namba ya Voda. Ah, sawa. Eh, nitumie ya Voda.
Karibu. Sawa.
Ah, sawa. Ah. Eh, ameshanitumia ya Voda dada. Hii hapo hela. Namba yake hii hapa ya Voda. Jina itakuja lile Saidi kumbe haijichangani. Sawa. Eh. Ah, dada, tushazihesabu hizo hela, twende na muda dadangu.
Mazingira tena.
Tushazihesabu hela ziko sawa dadangu. Basi nipe hizo hela, naona kama tutacheleweshana. Wewe naomba hizo hela dada.
We, we kaka, mbona umeniletea shilingi 2,000 wewe tutapeli?
Nipe hizo hela. Eh?
Mbona umenibadilishia hela sio kama za mwanzo?
Ah, aise dadangu dada. Basi ichanganya dada, sorry bana. Naziomba hizo dadangu, tafadhali nakuomba dadangu.
Jamani, wewe ni tapeli.
Mimi sio tapeli dada, si yani sikujua kwamba hizo ni 2,000 mbili dadangu.
Mbona umenibadilishia hela sio kama zile za mwanzo? Hivi kweli jamani, hivi.
Eh? No, naziomba dada, naziomba.
Hizi hela sikurudishii.
Ah, dada nakuomba basi, niko chini ya miguu yako dadangu.
Wewe ni tapeli, sikurudishii hizi hela.
Najua nimekosea dada. Eh?
Sikurudishii, nitakuitia mwizi.
Ah, dada, naomba basi hizo hela dadangu.
Sikurudishii hizi hela, nataka unitapeli.
Oya. Ah.
Wafanyabiashara kuweni makini jamani, Kariakoo sasa hivi ya moto. Angalieni huyu kijana anayekuja hapo, ukimwona anaweza kufanya kazi vizuri na ana viungo vilivyokamilika, lakini sasa kitu ambacho anakuja kukifanya, mwangalie huyo anakuja na jezi zake za Manchester United. Huyo anakuja anazuga, huyo anazuga, anazuga, anazuga. Kuweni makini wafanya biashara wa Kariakoo, kuweni makini. Angalia anakuja. Hili ni funzo jamani kwa wafanyabiashara wote na wateja pia mnaokuja kununua maduka ya Kariakoo. Huyo anaangalia, anaangalia, anaona hapo kila mtu yuko busy na mambo yake, anachukua mdoli. Umeona? Huyo anachukua mdoli, huyo anaenda anatulia zake, anajifanya kama anausaminisha baada ya kuona watu wamemuona, lakini watu hawajajua, wanajua ni mfanyabiashara pia. Anakuja tena, muone huyo anakuja, anatoa nini? Tumuone anatoa nini? Anakuja huyo anatoa hela mfukoni, anatoa hela sijui buku sijui 10,000 ameweka hapo katika kidude iko mezani, huku mwenye duka yuko bize. Jamani, muwe makini mkiwa madukani, hakikisheni mnakuwa makini. Hili ni funzo kwa wafanyabiashara na wateja pia jamani, sio kila anayekuja Kariakoo anakuja kwa nia njema. Kaenda kajificha naye huyo, anakuja naye huku. Kamera ya pili imemnasa, anakuja kufanya nini? Anakuja kufanya nini? Anakuja kufanya hivi.
E bwana, e bwana, jipatie nguo kali kama hii kwa shilingi 35,000. Tupo Mchikichi na Kongo, tunauza nguo za kike, tunapatikana kwa bei nafuu. Kama hii nguo inapatikana kwa shilingi 35,000 tu. Karibuni dukani, kuna nguo design tofauti tofauti na mizigo inazidi kushuka. Jipatie nguo kali nzuri yenye ubora kama huu. Tunapatikana Kongo na Mchikichi. Karibuni sana wateja wetu, nyie ndio mnatuweka sisi mjini, bila nyie sisi hatuwezi kuishi. Karibuni sana.
Ona, hii ni simu yangu, lakini hapa nimehaki picha na video za mpenzi wangu, na wewe huenda uko hacked lakini haujui. Sasa ni hatari kwa sababu mtu aliyekuhaki anaweza akavujisha vitu vyako vya siri. Fanya hivi kumjua mtu aliyehaki video na picha zilizopo katika simu yako na namna ya kumuondoa. Unachotakiwa kufanya katika simu yako, let's do this. Make sure umeshare hii video, umesave na kufollow hii account kwa tech tech kama hizi.
Kwenye simu yako unaenda setting, uta scroll down, utakuja kwenye privacy and security, uta scroll down, utakuja kwenye safety check, utabonyeza, utakuja kwenye manage sharing and access, uta continue. Hapo utakuta watu wote ambao wamekuhaki picha zako na vitu vingine katika simu yako. Wewe unamselect, alafu unaenda kwenye review sharing, una mark, alafu una stop sharing, unaenda stop sharing. Kwa hapa anakuwa ana lose ile access ya ku access picha zako na video zako. Sio tu picha, anaweza kama amelaki location na kitu kingine chochote. Wewe ukimark hapo unamuondoa, unakuwa uko free from hacker wa kitu chochote ambaye ana spy katika simu yako. Simple like that.